Mgeni rasmi kupewa cheti chake hadharani na katika mazingira alipitia kama haya. Haya yasingewezekana kama nyinyi wenyewe shule msingeweka utaratibu huo. Hongereni sana. Hichi sio kitendo kidogo. Hii ni jambo kubwa la kihistoria. Na vyombo vya habari mko hapa, mwache mambo ya mpira mpira. Hii ndio story leo. Tumeelewana? Hii ndio story yetu. Mama Samia ameshatoa maelekezo, mafunzo nyumbani kwa watu ambao hawajiwezi. Tunamwachaje rais mwenye maono kama hayo? Wazazi wangu nawaomba, wengine mkae maeneo haya, lakini huko mnakokaa Samia atakachaguliwe.
Ali ni mwanafunzi wa kwanza Tanzania kusajiliwa kusoma nyumbani kutokana na changamoto za afya yake, kwa vile hatakiwi kuchanganyika na watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, siku ya leo inaweza ikawa ni graduation, lakini kwa Ali ni ushindi mkubwa kwa kweli, na ni siku kubwa kihistoria kwa Ali, lakini pia kwa taifa letu nadhani, kwa vile Ali amekuwa ni mtoto wa kwanza kusajiliwa kusoma nyumbani, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameonyesha ukubwa wake kwamba leo Ali amemaliza elimu ya msingi, amemaliza darasa la 7 akiwa na afya njema kutokana na hali yake. Alhamdulillah, kwa kweli ni siku kubwa. Changamoto tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tukubaliane na changamoto Mwenyezi Mungu aliyotupatia. Sisi tunaamini tumelepewa Ali kwa sababu, na hii ni moja kati ya sababu. Kupitia Ali sasa hivi tuna mwongozo wa kusomea nyumbani Tanzania. Kwa hiyo nawasihi kabisa wazazi wengine wasiwafiche watoto. Kila mtoto ana sababu yake ya kuletwa duniani. Inawezekana kwamba mtoto uliomweka ndani humpatii elimu, lakini pengine ndo awe mtu mkubwa kwa taifa letu kuja kubadilisha nchi yetu. Kwa hiyo wasiogope wazazi, tunaomba serikali, tunaishukuru imetuletea mwongozo. Sasa hivi elimu inawafuata nyumbani, sio tu waje shuleni, lakini inawafuata hapo walipo. Kwa hiyo wasiwafiche watoto, wawatoe wapate haki yao ya msingi.
Saidia kuongeza ujuzi zaidi kuhusiana na magonjwa haya adimu. Taasisi ya Ali Kimara Rare Disease Foundation, mojawapo ya sehemu tunajikita zaidi ni kufanya tafiti mbalimbali. Tunashirikiana na taasisi mbalimbali kama Hospitali ya Muhimbili na Chuo cha Muhimbili katika kufanya tafiti ambazo zinaangalia katika namna ya kutoa huduma kwa hawa vijana wanaopata matatizo haya ya magonjwa adimu, lakini vile vile kusaidia sekta nyingine tofauti kama sekta ya elimu katika namna ambayo inaweza ikasaidia kwenye kubadilisha sera, kuboresha sera au kutunga mambo mbalimbali yanaweza kuwasaidia wale wanaoishi na magonjwa adimu. Mojawapo ni katika sera hii ya elimu ya kuruhusu watoto wanaosoma ambao wana magonjwa ya adimu kuweza kusomea nyumbani. Na hii imekuwa imeshapitishwa tayari na serikali, ambapo Ali ni mmojawapo waliopata nafasi ya kusomea nyumbani. Mwalimu anafika nyumbani, anamfundisha, mitihani anasimamiwa kama mtoto mwingine ambaye yuko shuleni. Kwa hii ni mojawapo ambayo ilikuwa ni zao la tafiti iliyofanyika katika kusaidia watoto hawa waweze kupata masomo kama watoto wengine, lakini katika mazingira ambayo ni rahisi.